Bwana, mwaka waisha huu. Leo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2023. Januari ndo hiyo mwaka 2024 wa Bishaodi, yani tarehe 1 ya Bishaodi. Na mambo yako hivi. Hivi mwanangu, mwaka ujao unaweza jisifia nini ambacho umefanya mwaka huu mpaka saizi ambacho uko nacho wewe?
Mwanangu, mwaka umekuwa na mikosi sana. Hata sijui jisifia na nini.
Kivipi tena mwanangu Unei? Unajua nilidhania ni mimi peke yangu mwenye mikosi, kumbe pia wewe nawe.
Waisha huu mpaka sasa hivi unavyoniona sijawahi kuwa kwa mahusiano bro.
Da. Pole sana kakangu. Sasa ni haujatongoza ama hujaona anayekufaa?
Si eti nakosa wa kunifaa, wapo wengi, lakini kila napowatongoza wananikataa.
Si kwamba nakucheka bro. Nilidhania kuwa niko peke yangu. Kumbe pia nami niko na wenzangu. Sawa. Mimi nimejua tatizo liko wapi ndugu yangu. Tatizo ni kuwa hatuna hela. Dawa ni nini wajua? Tutafute hela. Watakuja wenyewe na atakukataa ndugu yangu ukiwa na hela wewe. Fanya hivi, tutafute pesa bro.
Mimi nilikuwa na mawazo ya kuanza biashara ya kuuza sambusa, tomato.
Hilo sidhani kama wazo la kiume hilo. Unataka kufanya kazi za mama, kazi ya Fatuma ya kuuza sambusa na tomato. Alafu mwanangu, sidhani kama hata biashara yako itaendelea wewe. Ama vitu vyako vitanunuliwa.
Nini kakaangu, na riziki popote. Century ya sasa hii hakuna kazi ya mwanamume wala ya mwanamke bro.
Kakangu, hapa mimi nilipofikia saizi, sitaki kazi ya kuchoka tena. Nataka kazi ya kutoa jasho lakini kuchoka sitaki. Mshahara uwe wa haraka yani.
Kazi gani hiyo tena bro? Ama tunataka kuingia Illuminati ama kazi gani? Hebu niambie.
Siwezi ingia Illuminati bro. Ila kazi ya kufanya nataka niwe professional mwizi.
Wa? Wazo lako hilo. Usijifananishe nao bro.
Namba tena. Hello?
Ujambo? Ongea na Dallas.
Sijambo. Ndio unaongea na Dallas. Nani mwenzangu?
Mimi naitwa Kimsonko. Nilikuwa natafuta kijana ambaye ataniendeshea gari langu jipya.
Kaka, mimi nipo sawa kwa dereva, maana hata license niko nayo, iko nyumbani. Yaani nimesomea udereva muda mrefu sana. Mimi niko tayari. Ila sasa upo wapi?
Nipo Lukore, hapa opposite Lukore Secondary. Nilikuwa naomba ufike kwangu mara moja.
Sawa, pale opposite na Lukore Secondary.
Sasa Dallas, nakuomba ufike hapa kwangu baada ya nusu saa. Ukipitisha nusu saa hutanipata, utapata nisharudi zangu Saudia. Tafadhali harakisha.
Sawa, nafika mara moja tu.
Da, kakaangu, ushavuka mwaka vizuri.
Mungu ashaanza kunionekania bwana. Na nilikuwa nimeshaanza mawazo tasa kweli ya kuwa mwizi, lakini sasa acha mwanangu niende zangu mimi.
Ila kakangu ukifanikiwa usinisahau.
Naanzaje kukusahau ndugu yangu? Kumbe unajua tumetoka mbali sana. Mimi nikishafanikiwa tu na hakika utakuwa kondakta wangu wewe.
Ila tatizo sisi maskini tukishapata tunasahau tulikotoka.
Hivi unadhani kakangu nikishafanikiwa namba sitobadilisha? Hodi.
Asante. Ujambo mama?
Sijambo, karibu.
Nimekaribia.
Nikusaidieje?
Pengine mama Kimsonko nimempata?
Kimsonko hapana, ametoka muda si mrefu.
Na pengine ameenda mbali ya wapi? Naweza nikamsubiria?
Ah, hapana. Leo ndo ilikuwa siku yake ya mwisho. Kwa sasa atakuwa amefika airport.
Kwa hiyo huyo harudi leo wala kesho?
Atarudi baada ya miaka 3.
Sawa, kwa heri. Kwani kwenye hii dunia mimi nilikosa nini? Mbona mimi ni mtu wa mikosi hivi jamani? Huu mwaka wa 2024 ndio vibaya. Sawa. Tafikiria la kufanya. Haya maisha kama ni hivi ninavyoyaona, sitafuti tena hela mimi, sitafuti tena kazi. Sasa cha kufanya hapa, kama sitajifanya chokora, heri niwe mwizi. Na kwani hata kazi ya wizi si ni kazi pia? Hapo nitakuwa hivyo hivyo ninakula jasho langu. Mfano sasa ninakimbizwa, alafu sikushikwa, nimeponyoka, sijasweti hapo, nikila itakuwa sio changu hicho, ni cha kwangu. Hiyo itakuwa kazi ya kufanya. Nini kaka? Nikisema mimi napitia shida, kumbe naiga. Yaani haya magonjwa yote uko nayo wewe? Ah, pole sana kakangu. Pole. Jamani, Mungu wa maajabu. Yaani huyu kijana wenyewe ana pressure, ana ulcers, una gonoria. Jamani. Na hivyo hivyo pia mlemavu. Yaani mimi ninatoka nakutana na nuksi, nakutana na nuksi zingine. Nawasikitisha kweli. Mlemavu cha ajabu atoe nyute huyu na kuongea hata hawezi.
Tumia akili mwanangu, huku ni mjini, tumia akili upate kula na upate kuishi. Wakaje kaje mtaani kuzurura zurura tu hapa eh. Tumia akili, wewe mwenyewe una hela.
Heri mimi ambaye ninazunguka zunguka. Sasa wewe ndugu yangu, magonjwa yote haya umeandikisha kuwa uko nayo, upewe mchango ili mradi upate kula. Haya kwa bahati mbaya kupate haya, utaishi vipi?
Yatanipataje tena?
Mimi mwenzangu alikuwa nafikiria wizi, hata hiyo mara 10 ya wizi. Sasa wewe mlemavu.
Hebu lete karatasi yangu, tembea, hauna chochote, mdume suruali, tembea zako.
Sawa, heri mimi dume suruali, lakini wewe nakuombea kupata magonjwa.
Tembea, hauna hata dala eh. Ufikirini vipi utapata hela? Wacha mimi nikatafute hela kwa wengine. We vipi eh?
Mzee, mbona tuzulia na yule mwizi?
Vijana tulieni, mimi ndio ameniibia, sio nyinyi alioibia.
Ni kweli, lakini yule ni mwizi, anafaa kupigwa yule.
Muacheni, dawa yake ninayo mimi yule. Dawa yake ninayo. Hii ndio dawa ya mwizi.
Ila si serikali baba.